Hii ni K-News habari.
Kuna janga la ugonjwa wa kipindupindu. Ugonjwa huu upo kwenye jiji letu la Mbeya. Tuchukue tahadhari, tufuate maelekezo ya wataalamu wa afya. Sio fedhea kufa kwa kipindupindu, lakini sio heshima pia kufa kwa kipindupindu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Rai yangu kwenu viongozi wenzangu, wazazi wangu, tuepukane sana na migogoro kwenye maeneo yetu tunakotoka, kwenye makata. Yapo maeneo tunapata taarifa, alisema Mzee Kikwete, sio kwamba hatusikii, sio kwamba hatuyaoni, wengine tunayaona, tunayasikia, lakini tumeamua kunyamaza. Wapo wanasiasa waliochaguliwa wa serikali, wengine waheshimiwa, na ninyi mmekuwa chachu na sababu ya kuwafanya wao wawe madarakani. Nafasi zao zinataka kugeuka fimbo kwa viongozi wangu, hasa wa jumuiya ya wazazi. Mimi pamoja na kamati yangu ya utekelezaji hatutokuwa tayari kwa hilo. Tuko tayari kuwalinda na kuwasemea, na ninyi tekelezeni majukumu yenu, msiingie kwenye mitego ya wanasiasa. Sio kwamba ninyi ni wazuri sana ama ninyi ni wabaya sana, lakini nafasi zao za kiserikali siwe fimbo kutaka ninyi viongozi wetu wa jumuiya, aidha mkawe machawa wao ama mkawe wapambe wao. Fanyeni kazi za chama na kazi za jumuiya. Pale itakapoonekana wamekukanyaga mguu, fuata utaratibu, usilalamike pembeni, ili na sisi itakapofika eneo la kukusemea ama kukutetea tujue huyu bwana alileta malalamiko haya kwa utaratibu huu, na sisi pia tufanye vikao vyetu. Katibu anaingia kwenye secretariat na mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa. Tufike mahala tuheshimiane.
Mimi cha kuwakumbusha, tuendelee kuangalia namna gani watoto wetu wanaishi katika maadili yaliyo salama. Tuhakikishe kwa sasa shule zimefungwa. Wazazi mkae na watoto wenu, muwe mnawaelimisha namna mtoto anapotoka nyumbani wa kike hakikisha anarudi muda uliokuwa umepangwa. Muhakikishe mnawakumbusha mavazi, tuwe na mavazi mazuri, lakini pia kuelekea daftari la kujiandikisha ambalo litaanza tarehe 27. Tunatamani watoto wenu wote muwaambie wajitokeze kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura,
hasa kwa kuzingatia kazi nzuri ambayo imeonyeshwa kipindi hiki cha uchaguzi, wakati tukitafuta serikali za mitaa, tukichagua wenye viti wa mitaa. Sasa anasema mahali hivi tumeshazoea kuwaita wenye viti wa serikali za mitaa, lakini wale sio wenye viti wa serikali, wale ni wenye viti wetu sisi. Kwa hiyo ni mwenyekiti wa mtaa na yule naye ni mjumbe wa mtaa. Ndio hivyo. Kwa hiyo wale baada ya ule uchaguzi, kwa kweli tumeonesha wana Mbeya mjini kwamba tuna shukrani kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazozifanya hapa Mbeya mjini kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambao ninyi hapa Jumuiya ya Umoja wa Wazazi ni sehemu ya Chama cha Mapinduzi. Tulishawahi kuzungumza baada ya kuchaguliwa kwenu na nikatoa ahadi, nikasema kwa kweli mimi nitachangia hapo. Na unajua bahati mbaya nilikuwa nimetoka kuchangia jumuiya moja hivi. Sasa wazazi wanasema ehe, sisi ndio hatujawahi kuchangiwa. Lakini sasa hiki kipindi kidogo, kwa sababu ndio niko hapa, kwa hiyo mambo yanakaba sana.
Sasa wacha tutengeneze kule nje kidogo, si ndio jamani? Tunatengeneza kule nje afu sisi wa ndani tunaenda taratibu, ndio mwendo, si ndio? Lakini lazima kuanzia mahali. Nyie si mmeshaanza kuchanga matofali jamani? Sasa nikitoka hapa bila mchango kabisa pia nitaonekana siko serious. Si ndio jamani? Sawa, sasa wakati ule niliahidi milioni 10 na ninaikumbuka. Kwa hiyo sio kwamba nimesahau. Na bado nitachangia hiyo milioni 10 niliyoahidi. Ila leo inabidi nipunguze kidogo. Inabidi nipunguze kidogo ili watu wajue tumeanza nini? Hatua. Si ndio jamani? Kwa hiyo napunguza asilimia pale kidogo. Alafu wakati ule nilisema nitaleta vifaa, lakini baada ya hapa vifaa vimeshaanza kusomeka, basi nadhani naweza kuchanga pesa. Alafu na hiyo nyingine nayo tutaangalia kama tutaleta pesa ama vifaa, lakini niliahidi milioni 10 na nitatekeleza.
Hii ni K News habari.